Okay, kama una struggle na tabia fulani au jambo fulani ambalo umekuwa unatamani kuliacha, linakutia aibu na kwa muda mrefu limekushinda, this episode is for you. Recently, kwenye zile tabia ambazo tunaweza tukaziita tabia mbaya au tabia ambazo watu hawazipendi, zinawatia aibu na somehow zinawaweka kwenye mazingira ya kutofanya vizuri kwenye maisha, tabia ambazo kwa ujumla huwa zinaitwa addiction. Kuna tabia kama kutumia simu kupita kawaida, kutumia mitandao ya kijamii kupita maelezo, kuwa na story na marafiki kuliko kawaida, kufuatilia mipira sana, kuangalia movie. Wengine wana tabia za kufanya shopping kuliko kawaida, kutumia sana pesa. Wengine wana tabia za kutoka out bila mpangilio. Wengine ndio vile unakuta tabia zao zimeenda kwenye negativity kabisa, zile ambazo zinaeleweka, labda anatumia madawa ya kulevya, au labda anavuta bangi, au labda anapenda sana sex, au labda anatumia kinywaji fulani ambacho ameshindwa kabisa kuweza kukiacha. Idea ni kwamba addiction kama addiction sio kitu cha ajabu kwanza kwenye maisha ya mwanadamu. Alafu addiction ni kitu ambacho hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukikwepa kwenye maisha yake. Sema inategemeana na wewe umeamua kuwa addicted na nini kwenye maisha yako. Kwa sababu ukienda kwenye theory ya addiction utakuja kuelewa kwamba mwanadamu yoyote anakuwa obsessed na kile kitu ambacho kinampa raha na furaha kwenye maisha yake. Kwa nini watu wamekuwa wanatumia nguvu nyingi kufanya vitu ambavyo wanavifanya, wanasema wameshindwa kabisa kuweza kuviacha? Kwa sababu somehow kwenye hicho kitu yeye kuna furaha fulani anaisikia. Ukikutana na mtu ambaye ana changamoto ya kutumia mitandao ya kijamii kupita kawaida, yani akichaji simu na akawa na bando, ni either bando liishe au simu izimike ndio aweze kutoka online. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu kule kuwepo online kwenye akili yake, kwenye mfumo wake, ndio kitu ambacho kinamfanya ajisikie vizuri, awe hai na aweze kuona anaishi. Kwa hiyo kikawaida hauwezi ukaacha kitu ambacho kinakufanya uishi alafu ukaendelea kuishi. Ndio maana kwa watu wengi tabia ambazo zinawaaibisha, tabia ambazo wanapenda ziwe siri, tabia ambazo hawataki kabisa watu wengine wajue wako nazo, wameshindwa kuziacha kwa sababu ndani ya ile tabia kuna furaha fulani ambayo anaipata. Sasa ukitumia hiyo hiyo theory ya addiction, unakuja kuelewa kwamba kila mwanadamu yuko addicted na jambo fulani au mambo fulani. Sema tu watu wamepishana. Kuna watu ambao wako addicted na mambo ambayo ni kinyume na maadili, yanawaaibisha na somehow yanawapotezea nguvu na muda kwenye maisha yao, na kuna watu wako addicted na mambo ambayo yanawapa ujasiri, yanawapa uwezo wa kuwa watu bora kila siku. So unatakiwa kuchagua kitu gani ambacho utakiweka kwenye maisha yako, uwe obsessed nacho, alafu ndani ya hicho kitu utafanikiwa kuwa mtu bora, utafanikiwa kujisikia vizuri, utafanikiwa kwenda mbali kwenye maisha yako na kufanikiwa sana. Kuna kitu kinaitwa dopamine. Dopamine ni kemikali ambayo inamwagwa kwenye ubongo ili kumfanya mtu ajisikie vizuri. Ile feeling ya kusema kwamba mimi sijisikii vizuri bila kuangalia movie, au sijisikii vizuri bila kwenda kufanya shopping, au sijisikii vizuri bila kufanya masturbation, au sijisikii vizuri bila kuangalia pornography. Ile feeling ambayo mtu anaipata, ile feeling inatokana na hiyo kitu ambacho kinaitwa dopamine. Sasa ukistudy hiyo process mpaka dopamine inakuwa released, sio kweli kwamba kile kitu ambacho mtu anakifanya ndio ambacho kinamletea furaha, ila ni namna yeye alivyouzoesha mwili wake, alivyoizoesha fahamu zake, kwamba kinapofanyika kitu cha namna fulani ndio ile kemikali inaweza ikamwagwa kwenye ubongo wake na kwenye mfumo wake wa fahamu akajisikia furaha.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba unaweza ukabadilisha vitu ambavyo vina trigger hiyo dopamine kuweza kumwagwa kwenye fahamu zako. Let's say kwamba wewe umetekwa sana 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 na kuangalia pornography, picha za ngono. Unataka kubadilisha kusema kwamba hiki kitu sikitaki tena, kinanizalilisha, kinaniaibisha na kinanipotezea ujasiri. Nataka kuwa na kitu bora ili niweze kujisikia vizuri. Ukweli ni kwamba hautaacha ile tabia ya kuangalia picha za ngono na kuanza kujisikia kwamba unaishi. Unachotakiwa kukifanya ni kufanya subtraction. Unatoa zile picha za ngono, unaweka kitu kingine pale. Na huo mchakato unatakiwa kuinstall pole pole kwenye fahamu zako. Pole pole unatengeneza mazoea, unatengeneza mazoea mapya. Wanasema siku 90 ndio inachukua kuweza kutengeneza mfumo mwingine mpya wa maisha. Kwa hiyo kama utaamua kuanza kutumia huo mchakato wa siku 90 kuweza kubadilisha tabia kutoka kwenye tabia ambazo zinakufanya ujione mnyonge, zinakufanya ujisikie vibaya, zinakufanya usijione mtu mkuu, tumia mchakato wa siku 90. Tengeneza listi ya vitu ambayo unaona vinakufanya uwe jasiri, vina connect na maisha yako, vimeconnect na eneo lako la kazi, vimeconnect na mfumo wako wa kutengeneza pesa, vimeconnect na imani yako, vimeconnect na maadili yako, vimealign na yule mtu ambaye wewe unajisikia kutaka kuwa. Hivyo vitu weka commitment ya kuwa unavifanya tena na tena. Mwanzoni unaweza ukajiona ni strange kwenye hivyo vitu, utakuwa una struggle. Lakini kadiri ambavyo unaendelea kurudia hivyo vitu, inaanza kuwa tabia yako. Mimi nakumbuka kwa mara ya kwanza wakati naanza kusoma kitabu nilistruggle sana, kwa sababu sikuwa nimewahi kusoma kitabu kwenye maisha yangu yote. Haikuwa kawaida. Kila nilipokuwa nanunua kitabu nilikuwa either nikipoteze kabla ya kukisoma au nikisome nusu alafu niachane nacho. Lakini kwa mara ya kwanza nikasoma kitabu cha kwanza, nikajilazimisha nikasoma kitabu cha pili. Nakumbuka ule mwaka wa kwanza nilisoma vitabu 12 kwa sababu nilianza katikati ya mwaka. Mwaka wa pili uliofuata nilisoma vitabu zaidi ya 30. Mpaka sasa hivi nina uhakika nimesoma vitabu zaidi ya 150. Kwa hiyo namna ambavyo unatengeneza huo mchakato, unatengeneza polepole polepole polepole. Mwisho wa siku hicho kitu kinakuwa ni kawaida yako, ni maisha yako na ni nguvu zako. So this is how unavyoweza kufanya transformation kutoka kwenye tabia na mfumo wa maisha ambao somehow unahisi haukufanyi kuwa bora, haupendi na hufurahii, kwenda kwenye mfumo wa maisha unaokufanya kuwa bora, unaupenda na unakupa ujasiri na nguvu. Tengeneza listi ya vitu ambavyo utakuwa focused navyo, utakuwa obsessed navyo, na ndani ya hivyo vitu vitakuwa ni vitu ambavyo viko kwenye eneo lako la kazi, vimealign na aina ya mtu ambaye unataka kuwa na vimealign na uwezo wako wa kutengeneza pesa. Until next time, Mungu akubariki. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza.